Uaminifu. Wako watu wengi sana ambao wamekuwa na bahati sana ya kuaminika. Kuna wengine wameaminiwa kwenye fedha, kuna wengine wameaminiwa kwenye mahusiano. Sasa lakini watu hawa licha ya kwamba wamekuwa na bahati sana ya kuaminika, wamekuwa wakivunja uaminifu, wamekuwa wakipoteza uaminifu haraka sana. Hii ni kwa sababu hawawezi kuutunza uaminifu. Ukweli kuhusu uaminifu ni kwamba uaminifu yaweza kikawa ni kitu kidogo sana kikiwa bado kipo kwako, yani ikiwa bado watu wanakuamini. Lakini uaminifu inaweza kuwa kitu kikubwa sana kama endapo utakipoteza. Yani uaminifu ukiupoteza, yani ndipo utaanza kuiona thamani ya watu kukuamini. Yani watu wakikuamini watakupa fursa, yani watu wakikuamini watakutambulisha, watu wakikuamini watakupa mipango mikubwa, watakushirikisha mambo yao ya siri, watakupa mifumo mbalimbali ya maisha. Lakini unapopoteza uaminifu, ndipo watu wa muhimu wanaanza kukimbia, watu wa muhimu wanaanza kukuona ni msaliti. Sasa uaminifu ni kama stika. Unajua stika ikiwa mpya, ikiwa unaibandika kwa mara ya kwanza huwa inashika sana, lakini ukiibandua ukaibandika tena huwa haiwezi kushika kama ilivyokuwa inashika mwanzo. Yaani uaminifu unafananishwa na stika, kwa maana ya kwamba unapopoteza uaminifu kwa mara ya kwanza, basi watu wanaweza kuja wakakuamini tena, lakini uaminifu watakaokuamini baadaye, ile imani watakaoiweka baadaye haiwezi kuwa kama imani waliokuwa wameiweka mara ya kwanza. Hivyo jitahidi sana kutunza uaminifu ulionao. Yawezekana watu wanakuamini katika kazi, yawezekana watu wanakuamini katika mahusiano, yawezekana watu wanakuamini katika kutoa huduma fulani. Sasa linda sana uaminifu ulionao. Uaminifu ni fursa, uaminifu ni kitu ambacho kinaweza kukusogeza kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Hebu tuandikie kwenye comment, umejifunza nini kuhusiana na uaminifu? Tuandikie kwenye comment, kwenye uaminifu ni kitu gani ambacho pengine unahisi ya kwamba ungekuwa uaminifu basi ungekuwa hatua nyingine. Kuna wengine hawajawa waaminifu kwenye muda, kuna wengine hawajawa waaminifu kwenye malengo yao waliojiwekea, hali ambayo imewapoteza kabisa kwenye reli. Karibu sana Kikoti Motivation, usisahau kucomment, kulike, kushare na kusubscribe. Asante.